Mzazi anapompeleka mwanawe shuleni, ana matarajio si haba kuwa mwanafunzi atapata elimu bora na si bora elimu, ili awe mtu wa kujiendeleza maishani. Lakini kuwepo kwa watu wazima, wakiwemo walimu wanaomezea mate wanafunzi wadogo, kunaendelea kuwa ndoto za watoto hawa. Ni shule hii ya msingi ya Yard DEB kwenye kaunti ndogo ya Nanyuki ambako mwanafunzi mwenye umri wa miaka 8 katika darasa la pili alinajisiwa. Uhalifu uliothibitishwa na ripoti ya matibabu ya hospitali ya rufaa ya Nanyuki.
Mimi sijafanya kitu. Nitetea.
Mshukiwa mkuu akiwa mwalimu mkuu huyu Charles Waithaka mwenye umri wa miaka 58. Kulingana na mwanafunzi, mwalimu amekuwa na mazoea ya kumwita afisini mwake yeye na wengine wawili na hatimaye kuamrisha wawili hao kurudi darasani ili hali yeye asalie.
Niliambiwa na mtoto vile mwalimu anamuita kwa darasa, kwa ofisi. Saa ile ako kwa ofisi anamwambia amwage maji. Wakiwa na wasichana wengine wawili, wawili wanaambiwa waende, huyu anabaki. Saa ile huyu amebaki ndio anatolewa trouser.
Ni kuwekelewa na mzazi. Hata sasa mwili wangu uko nafasi, ndio naona naenda.
Kulingana na mkurugenzi wa elimu katika kaunti ndogo ya Nanyuki, Joel Murage, mshukiwa hapatikani kwa sasa, ingawa polisi wanaendelea na msako.
We have not been able to talk with him. He has been out of network for quite some time, but I want to believe we are going to get him.
Sababu kitu ya kuwekelewa kigafla si normal.
Lakini mwalimu ungesimama uongee, at least your version of
Ungesimama tu.
Hapana.
the story isikike.
Wacha.
Wanachotaka wazazi wa mwathiriwa ni haki itendeke, kwani visa kama hivi vimekithiri humu nchini. Derrick Ngaira, Runinga ya Citizen.